Kwa hivyo ningependa tusomewe kitabu cha Joshua 6 kuanzia hapa 1.
Kitabu cha Yoshua mlango wa 6 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema milango ya kuingia mjini Yeriko ilikuwa imefungwa imara kwa ndani kuzuia Waisraeli wasiingie. Hakuna mtu aliyeweza kuingia wala kutoka katika mji huo.
Amen. Nataka ngojee hapo kidogo, tutaenda hatua kwa hatua. Sema amen. Wakati Waisraeli walikuwa wanatoka Misri, maandiko inasema ya kwamba Mungu alikuwa amewaahidi ya kwamba anawatoa katika Misri. Misri ilikuwa ni nchi ya shinda, nchi ya mateso. Yaani Misri mahali pale waliishi kama slaves. Bwana asifiwe sana. Na wakati Mungu alinena na Musa akamwambia, nenda unene na Waisraeli na uwaambie, nimesikia kilio chao, na mimi nikiwa Mungu ambaye ni mimi niliye nimeamua kuwatoa katika nchi ya Misri. Sema amen. So Biblia inasema ya kwamba wakati walitolewa mahali pale, lazima Mungu aliwaahidi mahali alikuwa anawapeleka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo akawaambia, ninawapeleka katika nchi ya Kanaani yenye maziwa na asali. Sema amen. Bwana asifiwe sana. Hata leo najua ya kwamba kuna watu wanaishi maisha ya mateso, maisha yale wanaishi maisha ya shida, hiyo tunaweza ita Misri. Sema amen. Lakini siku ya leo kuna mahali Mungu amekuandalia, na hapo amekuandalia ndiyo atakupeleka siku ya leo. Sema amen. Kwa hivyo akaambia Musa, nenda unene na hao uwaambie hata mateso wanayoyaona leo hawatayaona tena. Bwana asifiwe sana. Na ndio hata kabla nisonge mbele sana na kuambia yale ambayo umekuwa ukipitia, haijalishi ulizaliwa katika hiyo mambo, katika hiyo shida, katika hiyo mateso, hata kubadilisha mawazo yako. Haleluya! Penye unajiona utambue ya kwamba hapo uko si hapo utakuwa kesho. Hata kama ulizaliwa katika laana, hata kama umeishi kwa shida, wale walikuwa pale Misri sio wale walienda Misri. Kwa hivyo wengi walizaliwa na wakajipata Misri, lakini Mungu wao akawakumbuka. Siku ya leo kanisa la Jesus Winner, Mungu anaenda kuwakumbuka siku ya leo. Hata Kenya Mungu anaenda kuikumbuka siku ya leo. Sema amen. Haleluya. Sema mimi ni wa Yesu. Na hata Kenya ni ya Yesu. Kwani Kenya si nchi, si ardhi, si ni wale wanaishi ndani, na ni wewe na mimi. So waliahidiwa. Walifanya nini? Waliahidiwa. Na saa nyingine wakati umeahidiwa baraka, kuna kuanga na vita mingi sana. Wakati umeahidiwa baraka, lazima shetani asimame apinge. Haleluya! Wakati Yusufu alionyesha maono akiinamiwa na ndugu zake, hapo ndio shida na chuki ilianza. Mbeleni hapo ana shida. Saa ingine unaweza pata umekuja kanisani, saa ile Mungu amekuambia nitakubariki, nitakupatia gari, utaenda ng'ambo, utapata makao, ndio unapata mambo yameinuka zaidi. Sema amen. Lakini ninashukuru kwa sababu Mungu haonangi formula kama ni hesabu, anakuletea answer. Anakuambia dada, ninaona ukipanda gari, naona ukipanda ndege, naona ukiwa na baba yako, naona ukifanya harusi, naona ukibarikiwa. Mungu haonangi utu tupita tu hapa katikati. Hiyo hiyo ni formula ya hesabu, anakupatia answer. Haleluya! Kwa hivyo wakati tu Musa alifika akawaambia, Farao aliongezea kazi na akaongezea mateso. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu Mungu aliambia Musa, ambia Waisraeli, huyu Farao wanaona leo hawatamuona tena. Sema amen. Na mimi nimekuja hapa nikuambie ya kwamba Rahabu akawateremshia kwa dirisha. Sema amen. Haleluya. Alipowateremsha wakiwa wanatoka, ama wakati walikuwa kule, Biblia inasema kuna matunda walikula, na maandiko yanasema hiyo ndio ilikuwa mwisho ya Waisraeli kupatiwa chakula cha mana, kwa sababu walikula matunda ya ile nchi walikuwa wameahidiwa. Na ndio ninasema leo, hata kama unaishi maisha ya kusaidiwa, maisha ya madeni, labda unaandamwa hata na mabanki, wengine wamekuzoea kwa sababu ya shida. Siku ya leo Jehova ameshuka hapa, anasema leo ndio mwisho ya kuombaomba, leo ndio mwisho ya kusaidiwa. Sema amen. Wamekuzoea, hata akikuonea pale anakutoroka kwa sababu huna chochote. Oh, haleluya! Hawataamini wakikusimamisha, uteremshe kioo, wakuulize ni wewe ama sio wewe. Hawataamini ukianza kuvaa mawe kujenga nyumbani. Yes. Wengine hata hawana boma, wengine hata nasikia kama mchungaji akiwahudumia, choo ya matope ina mlango, iko na gunia. Ukisikia mtu amekaribia unakohoa. Haleluya! Hautakohoa tena, itakuwa ni ile ya kubisha. Haleluya! Sema amen. Penye wamekuzoea, yale maisha walikupangia uishi, hautaishi hayo maisha. Jehova amefika, na amefika leo, na amesikia maombi yako, amesikia kilio chako. Mahali amekuahidia utafika.
Amen.
Haijalishi ni wangapi wanakupi, haijalishi.
Unanipi
Unajua, kuna nilipoingia Nairobi, kuna vijana tulikuwa tunaishi nao nyumba moja na wako wameokoka, ni mimi peke yangu. Nawaambia, unajua nini? Kila saa naomba jioni, asubuhi, lakini kuharibu maneno, nawaambia simniachie kitu ya kukula. Jioni nawaomba chakula. Alafu nawaambia, unajua huyu Mungu ako na uwezo wa kubariki. Mtu mmoja aliniuliza, kwanza kuliko tuokoke tukae kama wewe, huyo Mungu akubariki kwa juu unakuomba kila siku asubuhi. Kwanza hakuna kitu mbaya kama unategemea mtu ajui Mungu na unamhubiria Mungu wako ako na uwezo.
uwezo.
Sema amen. Pale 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 tulikuwa tunaishi, tule tu single room, tule tu nyumba twa matope, bado wanaishi pale pale. Haleluya! Sikukufa moyo na sikuweka Mungu wangu chini.
Ndio.
Haleluya!
Amen.
Nilimngojea na akafika.
Yes.
Hata wewe usiangalie challenges zile unapitia kimaisha.
Ndio.
Unajua mangari kwa barabara, ukitokea Thika Road kuna kila aina ya mangari,
Magari.
lakini hazitoshani. Sina na injini tu, kila kitu ni nga, lakini zikiamua kukimbia hazitoshani. Sema amen.
Amen.
Unaweza toka pale nikaa nikimbii sana, hata unaweza kuwa kwa lori, unaweza kuwa kwa lori na ufike Githurai ubadilishe uchukue Mercedes Benz, na ukiichukua kama unaenda Meru, yule alikuwa amefika Mwea ukiwa Thika, unaweza mpita kwa barabara na akuta unakunywa chai na unakula.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Na Jehova leo anakuja kuwabadilishia magari.
Yes.
Sema amen.
Ndio.
Unajua hakuna kitu tamu ukiwa na gari mpya na Wakati nilikuwa na gari mzee, ukikimbia 8 unasikia hata mabati yote inatingika namna hii. Unasikia hiyo gari imekimbia.
Oh yes.
Wakati nilinunua gari mpya hata hujui, unaona tu inaenda nywe. Ni indicator tu unaweka. Hata usikii ikitingika mabati, au usikii kitu, yani ni indicator unaweka ukifanya namna hii.
Hallelujah.